Mungu kwa kuweza kutufikisha katika eneo hili la kituo kuja kuonana na watoto yatima ambao ni watoto wenye mahitaji maalum. Kwanza nishukuru kwa klabu yangu kwa kuweza kujitoa na kuona kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivi, kurudi katika jamii na kuweza kuipa support kama jamii hii ambayo ina mahitaji maalum. Baada ya kuweza kuwazungumza haya na kuwashukuru viongozi wangu kwa kuweza kulifikiria hili na kwamba kesho sisi tuna siku muhimu. Kesho ya siku muhimu ambayo tuna agenda mbili tu katika siku ya kesho. Agenda ya kwanza ni kuujaza uwanja wa Mkapa, kwa sababu hiyo ndio sera yetu. Kwa sababu hii sera hatuwezi kuiacha, kwa sababu ndio sera iliyotufanya tuwe mashabiki bora barani Afrika. CAF wakaona kwamba wana kila sababu ya kuweza kutupa ngao ya kwamba sisi ni watu wenye mashabiki bora katika bara la Afrika. Na vile vile tuna sera yetu ya pili kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo kwanza tukajaze, tukishamaliza kujaza atakayekuja tunakwambia hapa kwetu hatoki mtu. Kwa hiyo tusikae majumbani tukasema kwa Mkapa hatoki mtu wakati watu tumekaa majumbani. Tufunge safari kwa Mkapa. Tukishajaza lile yai likijaa, tunawaambia sasa mliokuja kwa Mkapa hapa hatoki mtu. Kwa hiyo naomba wanachama wa Simba na wapenzi wote pamoja na mashabiki wote, twendeni kwa Mkapa kesho tukalijaze yai lililoweza kutupa sifa ya kuwa mashabiki bora barani Afrika.
Namshukuru Mungu kwa kufika leo na kuweza kutoa sadaka kwa watoto yatima. Kubwa kwa wanasimba wote, tunaomba kilio chetu cha rais wetu wa pili, basi sisi kesho tukashinde na tujae pale uwanjani na ushindi wetu uwe wa kielelezo kwamba sasa hivi Tanzania sio kichwa tena cha mwenda wazimu. Yeyote atakayefika Tanzania pale kwa Mkapa hawezi kutoka. Ushindi daima, lazima kesho Galaxy afe. Kwa hiyo naomba wanasimba wote wa Tanzania wote, kesho ni taifa linacheza, tunaomba wote muhudhurie kwa pamoja. Asanteni sana.
Bado mama hapa.
Sisi wanasimba tuna salamu yetu, tunasema Simba mnaitikia nguvu moja. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia, wanasimba wote tuna nia na lengo moja. Nia yetu ni ushindi tu. Hivyo basi nachukua nafasi hii kuwasisitiza kina mama wenzangu, twendeni uwanjani tukawasapoti watoto wetu, shemeji zetu, wadogo zetu, waume zetu, wale wanajeshi wetu 11 pale uwanjani, na sisi tuwe wa 12 kuwasapoti ili tutimize lengo letu la kupata ushindi siku ya kesho na kutinga robo fainali. Asanteni sana. Simba nguvu moja.
Haya kidogo. Simba
Nguvu moja.
bwana, mimi sina mengi ya kusema. Waandishi wenyewe mnajua. Waandishi wenyewe mnajua, wana Simba mnajua. Ukiona wamesimama sura hizi, basi ujue kuna jambo. Ama afe mtu au afe Galaxy. Kama chula tutazika, kama paka tutazika. Kasoro kuwa mtu sisi hatujui. Simba sisi tunachojua ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama mnavyoona tumesema dua ya yatima haina kizuizi na wala wakwetu waazimii. Tumekuja hapa tukiwa na saumu zetu za Rajab, lakini vile vile tuna majonzi ya mzee wetu Mzee Al Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nawaombeni wana Simba wote mlipo, wote uvunguni, kichochoroni, kesho njooni uwanjani tukamuomboleze mzee Mwinyi kwa kumfunga Galaxy. Hii tunaifanya sasa, una kakope kanyang'anye, njoo uwanjani, fanya dua usiku ukimtaja mzee Mwinyi kama maombolezo, lakini mechi ushindi wa kesho ni dua kwa mzee wetu. Chonde wana Simba, asanteni sana.
Haya, Ustaz Masudi, mwenyekiti wa Mpira Pesa, karibu.
Ndugu wanahabari, kwanza nakupongezeni kwa kufika hapa na pia naipongeza klabu yangu ya Simba kwa kutoa sadaka kubwa kwa wahitaji mayatima ndani ya mwezi huu wa Shaabani, mwezi wenye baraka, mwezi wenye neema, mwezi wenye riziki. Na kuombeni wana Simba ni kutoeni wasiwasi kwa sababu chini ya Tayageni na Mheshimiwa Mangungu, wazee wote kama kina Mzee Dalali wameacha shughuli zao kwa ajili ya mechi hiyo. Tumejumuika pamoja na uhakika kesho tunashinda. Na kesho na uhakika tunashinda. Na huu msiba, taifa letu liko katika msiba, basi ushindi wa kesho ni kwenda kulifariji taifa la Tanzania.
Kwa hiyo nikuombeni wana Simba, mjae kwa wingi, mje mwache shughuli zenu, mwache kila kitu, muiache TV kama alivyosema msemaji wetu, tujae uwanjani tukawatishe wale Galaxy, kwa sababu ushindi tayari Mungu kishatupa, iliyobaki ni kwenda tu kuwapa support wachezaji wetu. Kwa hiyo nikuombeni mashabiki wake kwa waume, wazee, hata mzee unatembelea fimbo, wewe njoo mdogo mdogo toka asubuhi mapema mdogo mdogo mpaka saa 1 utakuwa ushafika uwanjani. Na kama kuna magari yasimamishe, wakwambia unakwenda wapi, na kwenda uwanjani atakupeleka, kwa sababu Tanzania waungwana. Kwa hiyo niseme tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka mwezi wa Shabani na kwa sadaka ya mayatima hawa ambao tumewapa, Mwenyezi Mungu hawezi kuiangusha kesho Simba, na hakika kesho tunashinda. Simba nguvu moja.
Asanteni.